Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona wananzengo wameamua kutoa mapovu bwana.
Wamekasirishwa.
Ina maana kumbe Mama Dangote anavyokuwa anachamba watu mitandaoni, kumbe kuna watu hawapendi hicho kitu.
Ya wapendwa, unajua afu unajua Mama Dangote kwanza jana ndo nimemsikia anaongea. Huwa namsikia anaongea zile anacheza cheza mziki, zile mziki. Lakini ni jana nimemsikiliza vizuri. Unajua Mama Dangote ni kama mama.
Ameongea kama mama.
Unajua jana nimeona kabisa ni mama fulani ambaye ana ile umama kabisa, ule aibu, anaongea yani kama vile ana confidence, mstaarabu yani mpole, lakini sasa kwenye kutype akiamua, ni hatari. Yaani jana nimesikia kazi hivi, mbona Mama Dangote ambaye ninayemfahamu mimi kwenye mitandao, kwenye kutype nijua hapa hataongea mimi Diamond chiko mimi ndo nimemzaa mwanangu na Lom Jones, kila alikuwa anaongea anaelezea, nikasema da, mama mstaarabu sana, yani mstaarabu.
Kwenye kutype pale. Kama mama. Mama kweli kweli yani.
Kumbe kuna maisha yale ya kuongea live na unajua kuna watu,
Kuna maisha halisi na maisha ya mitandaoni.
kuna mtu ambaye anaweza akawa anaweza akibaki peke yake anaweza kupokea kwenye simu, wewe ni mkweli una akili, lakini ukifika unasemaje? Ah, hamna. Sasa bwana tuongee ki. Kuna mwingine tena anaweza hapo hapo anakuchana yuko serious. Ilikuwa kuna maisha tofauti. Mama Dangote akiwa ukimfuata face to face anaweza asiongee kitu chochote. Yaani kama ni mstaarabu hivi.
Yaani mama mstaarabu sana. Unaona hata wakina Juma Lokole wanamsifia kwamba Mama Dangote ni mama mstaarabu, yani mama ambaye ana makuu.
Ya sana. Sana.
Ukiangalia hata nani Petimani anasema Mama Dangote, yani kila mtu.
Anamsifia sana.
Lakini sasa huko kwenye mtandao
Ukiingia sasa kibaki peke yake yupo amelalia kamto au yupo kwenye sofa amekaa, akachukua simu, akaona kuna mtu anaita upuuzi. Ana type yule mama, ana type. Anaweza kutypia jibu moja tu pap. Ukasema hapo ni ngoja nikanywe kwanza maji nilale.
Isti kasimama.
Unazima na simu. Unatuma kwa message hata kwa mpenzi wako, bana usinitafute simu mimi najisikia vibaya. Unaweka simu pembeni kwa sababu tu ya jibu la Mama D, Mama Dangote mwenyewe, Bi Sandra.
Kwa kumbe kuna maisha mawili.
Kuna maisha mawili kweli. Yaani yeye hapo jana nimeona Mama Dangote wanaomsemaga ni mkorofi, anachambana watu, si wakina mama mkwe wa nani au wake za Diamond anamuogopa, si anawamshiaga, mbona simuoni? Au yupo mwingine. Anaongea kwa hofu kabisa, anaogopa. Unaona sasa, kipindi sasa ndio nikasema, ngoja nikampeleka shule. Yaani anaongea kistaarabu, yani mama fulani ambaye unasema kweli mama anaongea vizuri sana bila hawezi akafanya wanamsingizia hao, watakuwa wanamsingizia, mbona hayuko hivyo?
Hawezi kufanya yale ambao wanamsingiziaga yale.
Kumbe kuna maisha ya kutype na maisha ya kuongea. Kwa hiyo kwenye kutype pale akiamua kutype ana type kweli. Sasa ngoja hapa hawanijui. Kwa mfano yule aliyekuwa anaongea kwamba aliandika SUA yule ana
Aliandika TV eti hapo ndo kile kipindi ambacho Zari kawapeleka South Africa kwenda kula naliko watoa ushamba.
kawapeleka SUA. Kawatoa ushamba. Ikabidi type kidogo akashtua nyongo.
Kaambia wewe.
Jamaa amepoteana zi wapi sasa hivi? Unaongea aliwapeleka SUA ya Morogoro.
Ameenda kulala kabisa.
Sokoine University.
Maana Juma Lokole kampost Mama Dangote, alafu akaja akaandika kwamba mama wa taifa.
No, neno hilo.
Juma Lokole kutokana na heshima, kutokana na madini ambayo anayapata kwa yule mama, kutokana na ustaarabu wa yule mama, anamposti na kusema kwamba mama wa taifa.
Okay. Okay. Mama wa taifa
Lakini sasa wajumbe ambao wanamjua Mama Dangote kwenye mitandao anasema hapana, huyu hawezi kuwa mama wa taifa.
wanamuogopa sana. Unajua na zile na yale maneno ya watu kama Mama Dangote si wakwe zake huwa ni hazivivi kama hajakupenda ni utateseka si nini unajua. Kwa hiyo ndio inajikuta inapunguzia asilimia za upendo za kuonekana kama ni mstaarabu kwa sababu hatumjui maisha halisi.
Huyu hapa anasema kwamba subutu, huyu mama mbingu ataisikia tu. Sura inaonyesha kabisa kwamba yani huyu mama sio mtu mzuri. Huwezi kuwa mama wa taifa wakati roho yake ya kobra. Usinifokee, lakini ni maoni yangu tu mwenyewe.
Okay.
Kuna taifa kwamba kuna mwingine anasema kwamba taifa la Giningi au la Wajuha, la Wajuba. Anasema maana Tanzania mama yetu ni Mama Nyerere tu.
Mama wa taifa.
Kuna weza kwamba huu sasa ni ukorofi. Huyu mama hawezi kuwa mama wa taifa wakati mimi aliniblock.
Nani huyo tena?
Huyu anaitwa Wamzi Tanzania.
Kwa maana yake aliye mblock ni labda ni wale ambao wana comment vitu vya ajabu, kwa sababu yeye anaweza akaendelea kukuendekeza wewe.
Ovyo.
Leo anakuona unakuja na comment kwake kwenye page yake mwenyewe, unamwandikia mambo ya ajabu au unamkosoa au umesikia tu maneno mtandaoni unaenda kucomment kwa Mama Dangote kwamba Mama Dangote wewe si mtu gani, unawatukana wakwe zako, wapendi, mbona umpendi Hamisa? Kwa hiyo unakuja na comment unamwelekeza maisha, unampangia aishi unavyotaka wewe. Umeona, ndio maana wanachezea block watu wa hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba hawezi kuwa mama wa taifa wakati anachukia hadi mtoto asiyejielewa. Huyu mama hawezi kuwa mama wa taifa kabisa. Ukweli ni kwamba ana nafasi kubwa sana kupewa wadhifa na serikali kutumika kwa kumtumia mwanaye, kwamba yani serikali impe wadhifa kutumika kwa kumtumia mwanaye, kwamba ni mtu mkubwa sana, anaingizia pato kubwa Kitaifa.
Taifa.
Na anasema kwamba ila kaamua kujiweka katika hali fulani ya kuchambana chambana. Anasema kwamba anaonekana kituko jamani, kashindwa kutumia brand ya Diamond vizuri
Ili apate sasa aajiriwe na serikali ya nini?
Eti aende serikalini.
Ni aanze kusumbuka, aanze kusema kwenye majukwaa ya kina mama, hey, si ni nini tufanye nini?
Kwa hiyo mama ameshazeeka, ameshazeeka sasa hivi anataka tu kula bata.
Wakati yeye Asivyo, yani akitoka tu hapo anachukua kwenye ingia kwenye ndinga mtoto wake kwanza.
Na soda yake brrr.
Huenda hata unajua bana, tusiongee, unajua hata ane comment ya huenda hatufahamu wote, huenda washaga mfika kama mama tunakutaja kwenye kitu fulani kwa sababu wewe unajulikana, tufanye kitu fulani, au Diamond akakataa, mama hamna mistake. Unaona? Kwa mama tena anaweza kuzunguka siku kwenda Morogoro, kwenda wapi huko, si Arusha kufanya mikutano ya nini.
Ukuta kweli walishamfika.
Huenda washaga kwa sababu ni ana jina kubwa sana, kwa sababu unaona mtoto wake anachokifanya, anacho nanili mama yake mtoto wake anachokifanya serikalini, serikali mara ina sometimes inamchukua mwakilishi wa watalii, si inafanyeje. Kwa hiyo mimi naamini hata yeye washaga mfika. Kwa nini tusimtumie Mama Dangote kwa sababu ana jina kubwa, ana followers wengi kama mama. Kwa nini tusimtumie yeye yule akawa anatangaza hiki kitu hivi kiserikali zaidi?
Lakini akakataa.
Labda mtoto wake akataa, sema mama, sitaki kujihusisha mambo ya serikali. Umeona, kwa sababu unakosa nini mama? Sema mama kama upungukiwa hela. Doni Fumbwe mle hilo begi la landi. Mama chukua hapa begi. Begi la yeni za Kichina. Leta za Kichina. Anabadilishiwa tu, au unataka T shilling au unataka K shilling. Unataka za Kikenya hapa. Leta hilo begi la Kikenya hizo. Kwa unaitoa mama.
Au dola.
Unataka twende euro, twende Uingereza, twende euro. Mondi ni moto sana hatari. Leta begi la euro. Twende England sasa hivi.
Mama nataka kwenda serikalini.
Unataka nini? Unasumka nini? Leta Japan yeni hapa. Leta Japani begi. Kwa Diamond ana hela zote akwambia ana mabegi yani ashakapanga.
Ana mabegi nchi zote.
Kwa hiyo kuta amebandika tu bendera kwenye kabati ile kama hizi hela za okay, land, kuna bendera South Africa, yeni Japan. Hapa tuingia London hapa tunapata euro. Tuingia dola. Au yani Diamond ana mkoko. Sasa unajua Bobo twende Bobo twende Kenya shilling. Bobo twende landi. Diamond ana sifa maana ana pesa zote.
Hebu tuachane manchi hayo, twende dola.
Na twende na kupeleka Walabuni Bobo. Na kupeleka Walabuni Bobo. Kwa mama wa taifa bana, watu wamepinga.
Amepinga. Huyu anasema kwamba taifa la kwenu Sumbawanga, Kitavi, Katavi, sisi tuna mama zetu bwana. Labda taifa lisilojulikana. Taifa lipi? Labda taifa la WCB. Kwa hiyo hata mama yako sio mama, sio? Taifa la Gamboshi, taifa la Tandale.
Watu wamemwandama Juma Lokole.
Wale eti taifa gani? Taifa la Insta. Eti taifa gani?
Hatari sana.
Taifa la WCB. Taifa la wapi hilo? Taifa lipi? Anasema kwamba so Diamond na Simba wabadilishane majina tayari. Kunaweza kwamba mama lao kiboko ya Kinamisa na Tanasha wake japokuwa ameungana. Kunaweza kwamba wewe naye umezidi kujipendekeza. Kunaweza kwamba ukiachwa achika wewe. Kunaweza kwamba mama Dangote umependeza bwana. Kunaweza kwamba wapi bwana, yeye akiwa mama wa taifa na Samia tumuite nani sasa?
Samia Suluhu.
Sema huyu ni mama wa Tandale.
Yule ni mama wa Tandale. Na mama wa Tandale wapo ambao yeye mwenyewe anaogopa sema yule mama fulani yule bado yupo. Ni hatari, kwa na pesa yule.
Mama wa Tandale hao.
Mama wa Tandale wale ambao yeye mwenyewe amewakuta na washamiliki mtaa, wanamiliki mtaa wake yani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.